Haleluya! Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele mahali palipo. Hebu naomba tusimame, nyosha miguu yako kidogo, simama, simama, simama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane tena kwa mikono namna hii. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninampa furaha Mungu sana na utukufu kwa mengi aliyoyatenda. Ni kipindi kingine tena, tuko kwenye season ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema pale ulipo, narudisha vilivyoibiwa kwa jina la Yesu. Nateka nyara vyote vilivyochukuliwa kwa jina la Yesu. Afya yangu inarudi kwa jina la Yesu. Amani ya familia yangu inarudi kwa jina la Yesu. Furaha yangu inarudi kwa jina la Yesu. Watoto wangu wanarudi kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! Amen, amen, amen. Basi kwa kuwa muda umesonga mbele sana, tukiwa tumesimama hivyo, nitaomba nitumie nafasi hii nikuletee kwenu mtumishi wa Mungu Bishop Robert Raphael kutoka Karagwe katika kanisa la Canaan Bible Church. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amesafiri masafa marefu pia. Wachungaji, mchungaji Gogo kasafiri masafa marefu kutoka Tarime, na wachungaji Oscar kasafiri masafa marefu. Bishop Nyisa Ke tuko naye hapa ndani, hebu mpigie makofi. Tuko na watumishi wa Mungu, mchungaji Salome, Bishop Reikiza na watumishi wengine wote ambao kutoka Atlanta hapa. Bwana asifiwe sana. Basi naomba nikuletee kwenu mtumishi wa Mungu huyu, atakuja atubariki kwa kila ambacho Mungu ameandaa moyoni mwake. Yeye pamoja na mama wamekuja pamoja na kijana wao ambaye yuko amefanyika msaada mkubwa sana kwenye media. Mungu, hebu mpigie makofi huyu kijana. Hallelujah. Amen, amen. Basi karibu Bishop. Hallelujah.
Haleluya. Tuketi tafadhali. Awali ya yote nimtambulishe mke wangu Mama Robert. Aseme maneno mawili matatu tafadhali.
Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema aliyonipa tena kukutana na wapendwa wenzangu katika Kristo mahali hapa Georgia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Mungu ana makusudi kabisa ili katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, ana makusudi ili wote tukutane kwa wakati mmoja, tushirikishane, tuone ni jinsi gani ya kuweza kukamilisha safari yetu. Kwa majina naitwa Stella Robert. Amen. Nawapenda sana.
Asante. Shalom, shalom. Basi ni wakati mwingine tena nichukue na fursa hii kumshukuru mbeba maono Mchungaji Igogo, Pastor Bishop Igogo. Naweza kuwa nimekosea, ndio jina lenyewe ya Bishop Igogo, ametoa nzuri hapa. Nimshukuru mchungaji mwenyeji John Kaziro, lakini washukuru watumishi wa Mungu mbalimbali akiwemo rafiki yangu Albert Mumanyi kutoka Texas. Na lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Bwana pia kwa ajili ya kila mmoja aliyepata neema na nafasi ya kusanyiko mahali hapa. Na anayesema nanyi ni Bishop Robert kutoka Tanzania, na hii ni Atlanta, Georgia, America. Baada ya kutoa shukrani hizo, nitenze sauti huko James tena, niongezee kidogo tena kidogo. Baada ya kusema kutoa shukrani hizo, sasa kwa muda nilio nao naomba twende moja kwa moja kwenye neno la Bwana. Sema amina. Bila shaka mtumishi wa Mungu amesema yaliyochukuliwa, yaliyoliwa na parare na dumandu yanafanya nini? Yanarejeshwa. Kwa hiyo ni jukumu letu kukaa mkao wa kupokea.
Yesu Kristo yuko hapa, anasema walipo wawili watatu mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo kwa neno la Mungu linaweza kufanya mambo makubwa kuliko vile tunavyofikiri. Na Mungu akitenda, anatenda kwa ukubwa. Uko tayari kupokea? Tuinamishe vichwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa muda huu na wakati huu tunapokwenda kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu upenye kwa namna ya kipekee, hata yeye ambaye yuko mahali hapa anapokwenda kusikia neno, Mungu useme naye. Roho Mtakatifu useme nasi. Fungua vifungo tulivyofungwa vya kiroho na kimwili, hata ulete urejesho tena kwako. Wale waliokusudiwa ufalme wawe tayari kwa unyakuo. Roho Mtakatifu usimame, utupe ufunuo. Mtumishi wa Mungu amesimama, amesema tunaskaniwa. Wewe Roho Mtakatifu tuskani, utupe nafasi ya kuondoa kila baya ili tuwe safi tayari kwa unyakuo katika jina la Yesu. Adui ashindwe katika jina la Yesu nimeomba, amen. Somo letu fupi lina kichwa makaa juu ya makaa. Makaa juu ya makaa. Tunaangalia kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 26. Mithali 26, Biblia inasema hivi. Kichwa cha somo letu, makaa juu ya makaa. Mithali 26 mstari wa 20 mpaka 21. Biblia inasema moto ufa kwa kukosa kuni. Tuseme wote, moto ufa kwa kukosa kuni. Aha, na bila mchongezi fitina ukoma. Kama makaa juu ya makaa yanayowaka, na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo uadui. Amina. Biblia inazungumza mahali hapa juu ya moto, kuni, inazungumza juu ya makaa, lakini inazungumza juu ya fitina. Vile vile inazungumza kifo, kufa, moto ufa kwa kukosa kuni. Kwa tutachukua muda mfupi kwa dakika chache hizi tuweze kuangalia maneno haya kwa haraka haraka. Jambo la kwanza tunaangalia juu ya moto. Moto, hakuna mtu aliyoko hapa au ananitazama kwa YouTube asiyejua moto. Iko mioto ya aina mbalimbali, lakini kwa haraka haraka ukichukua moto wa gesi, uwakaji wake ukiswitch unakupa moto haraka sana, unakuwa umepata ule moto na chungu chako kinachemka upesi. Moto wake unadakwa kwa upesi zaidi. Ukienda kwenye moto wa umeme, itawasha coil moja moja mpaka zichemke zile coil. Zikishakuwa nyekundu, kadri zinavyoteketea coil ndivyo chungu cha juu kinavyochemka. Lakini ukirudi kwenye moto wa makaa, moto wa makaa lazima usogeleane, ili upate moto, kaa moja liunguze lingine, liunguze lingine, yale makaa yote sasa yakiwaka ndio yanatengeneza moto. Kwa hiyo moto wake unakwenda kidogo kidogo, unaunganishwa mpaka wote ukishika moto, chungu cha juu kinachemka. Kadhalika na moto wa kuni, utahitaji kuni nyenzake angalau mbili, angalau tatu, angalau nne ili kulipua moto. Are we together? Aha. Sasa vile vile tunapozungumza habari ya moto, ni lazima tujue ili chungu kichemke. Juu kule utaweka ndizi, utaweka wali, utaweka chochote kile. Ili kichemke, hiki chungu cha juu kinahitaji moto chini. Huwezi ukaweka moto juu, hakuna mtu anayepikia juu ili kuivisha chakula cha chini. Sehemu chache kama wapo basi ni wachache. Lakini wengi wanachochea moto chini, wanaweka gesi chini, wanawasha umeme chini, chungu cha juu kinaiva.
Kwa hiyo moto unatoka chini unaenda wapi? Juu kuivisha chakula. Sasa masuala haya katika ulimwengu wa roho hayana tofauti kubwa sana. Ili mtu anapohitaji uponyaji, labda ni mgonjwa, anatembelea magongo, ana shida za kifamilia, ndoa yake imeharibika, maisha ndani hakuna upendo tena, hakuna amani. Wakati mwingine biashara zako zimekufa, kile unachofanya kiko pamoja na yale ulio nayo, una pressure, una sukari, una mateso, upate usingizi usiku. Uko katika nchi nzuri, lakini wewe ni mtu wa kuishi kwa shida tu. Wakati mwingine nikutana na mtu anasema, bora nilipokuwa Afrika, bora nilipokuwa na maisha yale, siwezi kula hiki, siwezi kufanya kile, maisha yamekuwa ni shida tu. Kama umekuwa ni mtu wa matatizo tu. Wakati mwingine umetoka mbali, umesikia yako maombezi mahali hapa, uko mkutano mahali hapa, ukasema huenda Mungu akanigusa siku leo katika jina la Yesu. Amen. Na pale ambapo moto lazima ujifunze neno la Mungu, ili uponyaji hauji tu kwa kuwekewa mikono, kwa kupewa maji, kwa kupewa chumvi, kwa kununua makorokoro haya matakataka. Tutadanganywa tu. Uponyaji unakuja kwa kulisikia neno. Mungu ndio mponyaji. Mungu ndiye anayeshughulika na maisha yetu. Mungu ndiye aliyetuumba. Amen. Kwa hiyo kama Mungu ametuumba, anajua namna ya kutoa tatizo lililo kwetu. Ukimleta Mjapani ametengeneza gari, ukimwambia gari bovu, kwake ni kitu rahisi sana, kwa sababu anajua alivyoitengeneza. Hata ukipotea funguo, zile gari tunazotumia ni button, ikipotea funguo, ukienda kule Afrika wanavunja gari, wanakwenda mpaka control box, wanaitoa, wanahangaika kujaribu kumodify ili iweze kurudi, lakini wakimwendea Mjapani anao funguo wa akiba. Amen. Anasema msihangaike kubomoa gari, chukua funguo hii, ukirudi ukitekenya mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo kama Mjapani anaweza kulifanya gari bovu likarudi kuwa jipya barabarani, kwa nini Mungu anashindwa kutufanya sisi tukawa wapya? Mungu anaweza kabisa kufanya moyo wako urudi kuwa normal. Pale ambapo daktari ameshindwa, Mungu sio daktari, ni zaidi ya daktari. Tatizo tunapomtazama Mungu tunafikiri Mungu ni kama sisi. Biblia inasema mawazo ya Mungu yako juu, akili ya Mungu iko juu, uwezo wa Mungu wa kufanya mambo huko juu. Daktari anaweza kushindwa, Mungu akafanya. Ndiyo, nina ushuhuda mama mmoja alitolewa kizazi na akakaa miaka 19. Watu wakafikiri hazai kabisa, biashara imekwisha. Lakini juzi kwa muujiza mkubwa ana mimba. Na wanapeleka kwa daktari, daktari anashangaa. Daktari sio mtu wa mwisho. Amen. Huyo bosi aliyekufukuza kazi sio mtu wa mwisho. Huyo mtu anayesema huwezi kuzaa sio mtu wa mwisho. Huyo mtu anayesema huwezi kufanikiwa sio mtu wa mwisho. Huyo mtu anayesema utakufa unalia sio mtu wa mwisho. Hiyo mizimu kutoka nyumbani inayokutarakisha hapa Amerika unakuwa huna amani sio mtu wa mwisho. Yuko ambaye yuko juu ya yote katika jina la Yesu. Biblia inasema katika Isaya 55, Isaya sura ya 55, Isaya 55 katika mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 11. Anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Tuseme wote, mawazo yangu si mawazo yenu. Ndiyo, mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu, amini, njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yetu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, kadhalika bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nayo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya, haleluya. Njia za Mungu ziko wapi? Kwa hiyo unapokuja kwenye maombezi, unapokuja kama hapa, upasi kuwa na wasiwasi na Mungu. Kuna watu wanakuja kwa Mungu lakini hawana imani naye. Yaani anakuja kwa Yesu lakini hana imani naye. Anafikiri hivi, mimi kilema nitatembea?
Hivi mimi ambaye nina sukari itapona kweli kwa maombezi tu? Mbona sijawahi kuona? Nataka watu waone kutokea kwako. Kwa nini usiseme leo Mungu nataka watu washuhudie kwangu mimi? Unakuja kwa Mungu una wasiwasi kama vile unabibu. Nitaombewa kweli? Ngoja nione. Mshike mgonjwa ni mwambie hasa wewe. Ana wasiwasi na Mungu. Jamani, Mungu tuwe na imani naye. Amen. Mimi nina imani naye. Mungu anaweza kufanya njia zake ziko juu kuliko njia zetu. Sasa unapokwenda kwa Yesu lazima ujifunze neno. Achana na habari ya takataka ya maji. Leo watu wanadanganywa na maji na mafuta, wanaibiwa bure kabisa, na watu wananunua maji kutoka Afrika wanaleta Ulaya kwa gharama kubwa sana. Wanaibiwa tu, utafikiri hapa sio swala la msomi au sio msomi yoyote pale, ni kama kwa mganga wa kienyeji, anaenda mpaka waziri. Mganga mwenyewe ana kibanda tu, lakini mwangalie mtu anaenda, ana mamlaka, ana degree kichwani 3 4, lakini anapiga magoti, anafunga ilizi ziko nyumbani kwake. Hapa Amerika kuna watu wengine wanabeba maji, wengine wanabeba ilizi, wengine hata si ajabu hapa tumevaa ilizi. Kazi zetu tunazozifanya ni ilizi kwenye draw, ni ilizi kwenye nini. Yaani tunaamini mambo haya mengine mengine kuliko tunavyomwamini Mungu. Kuwa Mkristo kusema Bwana asifiwe sio issue. Kuna watu wanasema Bwana asifiwe lakini maisha yao ni tofauti kabisa. Wanakuwa hypocrites. Unapokuwa kwenye ibada hapo unaweza ukalia, ukanyanyua mikono, ukaimba, lakini ndani uko tofauti kabisa. Kwa hiyo unakuta bado unatembea na vitu vingine kabisa. Bwana asifiwe. Leo hata mlevi anasema lazima kuna kitu inabidi ubadilike ili Mungu aweze kusema na wewe katika jina la Yesu. Sikiliza, tunapozungumza habari ya moto, swala sio ukiweka chakula juu ya chini ya sufuria chakula kitaiva. Ukiweka moto juu chakula kitaiva. Moto unaanzia chini unapanda juu. Kwa hiyo Mungu anafanyaje kazi? Jambo la kwanza, Biblia inasema moyo wa mwanadamu ndiko kuliko na chemichemi ya uzima, ndiko kuliko na chemichemi ya mauti. Kwenye moyo ndio kuna tatizo la binadamu. Ukiweza kupata moyo, wewe mbinguni unaingia. Lakini kwenye moyo hapa ndio kuna shida. Chuki, hasira, wivu vinatoka wapi? Moyoni. Na sikiliza, kwenye moyo ndio kuna tatizo lenyewe. Mungu anaanza kuwasha moto hapa. Ukitaka uponyaji juu, huku juu, huku nje kunaitwa ni mwili tu, ni nje. Ndani ya sufuria ni hapa. Mungu akiweka moto hapa, huko juu maradhi yote yataisha katika jina la Yesu. Mungu anaanzia hapa kwenye moyo, pakibadilika hapa, nje nako inakuwa safi. Nisikilize, ili uweze kupokea muujiza wako lazima kwanza utengeneze moyo. Moyo, dhambi ndiyo chanzo cha matatizo ya mwanadamu. Hakuna kitu kingine. Maradhi yote ni dhambi. Kile unachokiona ni dhambi. Dhambi imemwharibu Adamu kutoka katika bustani. Dhambi itatukosesha mbingu. Maisha ya hapa ni ya muda. Tutaishi leo, kesho tutakufa. Tutakuwa rais leo, kesho tutakufa. Tutakuwa leo mama waziri, kesho tutakufa. Tutakuwa ni watu wazito, lakini kesho tutakufa. Utakufa na digrii yako, utakufa na uzuri wako, utakufa na utai shingoni. Utalala. Hakuna mwenye nguvu juu ya kifo. Hakuna profesa, hakuna rais, hakuna mwenye mamlaka. Utakufa. Utakuwa wapi milele? Hili ndio swali la kwanza. Tunapokusanyika kama hivi, tujiulize tutakuwa wapi milele? Maana muda si mrefu maisha yako yatakwisha tu. Tunakutana hapa, lakini kila mtu ni safari ya peke yako. Jeneza unalala peke yako. Utakakoenda kule utakutana na Mungu wako peke yako. Moto utakuunguza peke yako. Kwa hiyo ni vizuri kwanza tengeneza moyo ili Yesu aingie ndani. Mungu akilipua hapa, hayo mengine yote yatakuwa rahisi katika jina la Yesu. Mwenye masikio na asikie. Lakini kabla sijamaliza, nataka kuzungumza jambo mawili matatu ya haraka haraka. Hapa nizungumze tena kidogo hapa. Ukiwa na chupa ya Coca-Cola, ukiwa na chupa ya maji, chenye thamani ni kile kilichopo wapi? Ndani yake. Cha nje hakina thamani. Kwa hiyo cha nje kinatunza kilichopo ndani. Ukishamaliza kunywa cha ndani, chupa una dump kwenye trash au mahali fulani, unatupa. Sasa na Mungu anachotaka kwetu sisi sio mili, moyo. Mungu anatazama nini? Moyo wako una thamani machoni pake.
Hataki mtu yoyote aende motoni. Ni swala la kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, ukampa Yesu maisha yako, na ukimpa Yesu maisha yako, moyoni unabadilika. Wivu unaondoka, chuki inaondoka, hasira inaondoka, ghadhabu inaondoka. Amani katika ndoa yako itarudi, upendo utarudi, upendo halisi utarudi, afya itarudi. Biblia inasema nitakurudishia afya, kila kitu kitarudi. Utakuwa mzee lakini bado una nguvu. Dhambi inachosha mifupa. Tukitubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, Mungu akaingia. Akiingia atakula na wewe, ataishi na wewe katika jina la Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Mtu anapogonga alazimishi, anagonga tu. Unaweza kuamua kufungua au kuamua usifungue. Kwa hiyo na Yesu anapogonga kwako, the choice is yours. Unaweza kuamua umfungulie ukoke au ukasema hapana, wala Mungu amlazimishi mtu. Lakini kazi yake anakuhubiri tu, kama hivi ataleta wahubiri mbalimbali, atakubembeleza, atakubembeleza, atahubiri, atapita kushoto, lakini mwisho wa siku ukifa, ule ushuhuda wote unaletwa kama ushahidi katika mahakama. Ni vizuri leo unanitazama kwa YouTube, ni vizuri leo unanisikia kwa radio, utoe maisha yako Yesu ayatawale. Mkaribishe Yesu, fungua moyo wako Yesu aingie ndani. Mwambie karibu Bwana, ingia ndani, nibadilishe. Ukiokoka kuna mabadiliko. Wokovu lazima uambatanishe na mabadiliko. Wokovu sio Bwana asifiwe, wokovu ni mabadiliko. Kama bado unasema Bwana asifiwe, una wivu, rudi msalabani. Una hasira, rudi msalabani. Kama bado una kinyongo, rudi msalabani. Kama mtu mwingine akifanikiwa unaumia, unatamani kumroga, unatamani afe, rudi msalabani. Mtu mwingine ukiona ameanzisha kanisa unapata wivu, unapata shida, rudi msalabani. Ukiona kuna kitu kinakuuma wenzako wanapofanikiwa, kwa nini ujidanganye? Nafasi ingaliko, rudi tu. Mwambie Bwana, maisha gani mimi ninaishi haya? Maisha gani ya unafiki haya? Sihitaji. Unajua unahitaji kulia ili mabadiliko yatoke huko kwako. Inahitaji kulia kumaanisha maisha gani haya? Nahitaji mabadiliko. Mungu akiingia ndani mwanangu, Mungu akiingia ndani, mtumishi wa Mungu naye nitazama, utakuwa sio wewe tena. Ukimjua Mungu, dunia utaiona ni takataka kabisa. Utajivunia akili, utajivunia gari wala beskeli wala nyumba. Utajisifu kwa sababu unamjua Yesu. Angalia kitabu cha Yeremia. Yeremia, Biblia inasema hapo katika kitabu kile cha Yeremia, Yeremia sura ile ya mwanzoni kabisa pale, anasema yeyote anataka kujisifu basi ajisifu kwa sababu ananijua mimi na si vinginevyo, na si vinginevyo. Yeremia 9 mstari wa 23 mpaka mstari ule wa 24. Anasema Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo kama haya. Haleluya, haleluya. Wakati makongamano kama haya ni wakati wa kujipeleleza na kujielewa ni mtu wa namna gani mbele za Mungu. Turudi msalabani, tumwendee Mungu ili aondoe, atubadilishe tuwe kama Yesu, ndipo tutaenda mbinguni katika jina la Yesu. Mwisho nizungumzie makaa bado. Makaa yanatengeneza moto kwa kusogeleana. Kama hivi mtumishi wa Mungu Igogo hapa, Bishop na wenzake wanatengeneza kitu kikubwa sana. Kusanyiko kama hili tunasogeleana, kila mtu na kama makaa, huyu anatoka huku, anatoka huku, makaa yakikutana unalipuka moto katika jina la Yesu. Amen.
Yale makaa yakitoka yanatoka yanatoka huko, alafu wote tukakutana mahali, huyu ni mwimbaji, huyu ana karama hii, huyu ana karama ile, huyu ana kile. Tukikutana mahali pamoja, moto wa Yesu unawaka. Utaona moto umelipuka ndani ya maisha ya mtu. Utaona kitu kimeanzishwa. Kazi kama hii ni ya kupigiwa mfano katika jina la Yesu. Mwenye masikio tena mwisho, ukitaka na nikuombea hapa, nitakuombea, lakini ni sharti utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Mungu anafanya kazi na watu wake. Mungu anatembea kwenye watu wake. Ukiwa na dhambi, Mungu huondoka. Mungu atembei katikati ya watu wenye dhambi, anaondoka. Dhambi inaitwa giza. Mungu huondoka mara tu unapoanza dhambi. Yesu hakulazimishi kuacha dhambi. Anachofanya, anafungasha vya kwake, anafanya nini? Anaondoka, anakuacha na nyumba yako. Ni kweli? Ni kweli? Aha, sasa ili Mungu aweze kufanya kazi na wewe, sio swala mimi kuwekea mikono. Kama Bishop Robert niwekee mikono, Bishop Robert niombee. Ndio, kuna sehemu ya kufanya hivyo, lakini sehemu kubwa ipo kwako. Tubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Itakuwa ndio chanzo cha uzima na uponyaji wako katika jina la Yesu. Mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo sasa napoenda kuomba, nikikuwekea mikono juu nitakuombea, fine. Lakini chakula kitaiva. Amen. Ninarudia, chakula hakitafanya nini? Ule moto utaanzia juu. Ule moto utaanzia juu, hautaivisha chakula ndani. Utakuta umeiva juu juu tu. Ule wali wa juu ndio utaiva, chini kutakuwa kubichi. Lakini moto ukitokea chini utaiva mpaka juu katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Uponyaji kwa Mungu ni rahisi. Rahisi sana. Anasema neno tu. Uponyaji wote wa kweli linasemwa neno. Hatuna haja mafuta, kanyaga mafuta, kanyaga maji, no, hapana. Linasemwa nini? Neno la Mungu likisemwa, uzima unashuka. Mungu alipofanya kazi duniani alisema neno tu. Neno tu. Mahubiri yake yote ni neno tu. Watu wanapona, watu wanafunguka. Mama jitwike godoro uende. Na wewe mkoma utakasike. Wewe una shida hii, pokea. Rahisi tu. Lakini leo watu wameacha hii mambo ya neno la Mungu kwa sababu hawataki neno. Hawana muda wa kusikia neno. Ukisema neno kidogo hawataki huko. Kwa hiyo ndio maana wanataka shortcut ya maji na mafuta, wanaishia inakuwa disaster, inakuwa ni maangamizo. Maana ukipata maji na mafuta, badala ya kuleta baraka inaleta mikosi. Yanaleta mabaraa, yanaharibu biashara zako zote. Kama unayo baada ya leo ukitoka hapa, mwaga kabisa, tupa. Hakikisha hata hizo channel za mafuta na maji achana nazo, funga. Amen. Vile vitu havitokani na Mungu kabisa, unaweza kupata madhara makubwa sana. Ni kwa sababu watu hatuelewi, tunafikiri ni mafuta na maji, lakini sio kila madhabahu inatoka kwa Mungu. Mwenye masikio basi, kwa machache haya naomba usimame juu mbele za Bwana. Naam. Naomba tunaweza kuimba wimbo mmoja hapa, mtumishi wa Mungu. Boaz, tafadhali weka mikono yako juu mbele za Bwana. Kuna mwimbaji anaweza kunisaidia hapa labda? Aha. Wakati tunaimba wimbo, msogelee Bwana Yesu katika roho yako. Mwambie Bwana, umesema na maisha yangu, umesema na moyo wangu. Mwambie Bwana,
Nimesogea
msogelee Bwana. Ukimwambia Mungu tazama,
mtini pa
ndio Bwana. Yes Lord.
ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nasikia kuitwa, nasikia sauti yako, na sauti yako Kijito, kijito, nizame, nizame kuoshwa. Na msifu Bwana, sifu Bwana kwa hiyo
Nimepata utakaso.
utaka. Hicho kijito ranosayana nena mama nizame, zame kuoshwa. Na msifu Bwana, na kwa hiyo nimepata utakaso.
Thank you. Tafadhali weka mikono yako juu ya kichwa chako nikuombee. Weka mikono juu ya kichwa chako nikuombee tafadhali. Baba, uketie mahala pa juu palipoinuka, watu wamelisikia neno kutoka kwako Yesu Kristo, kwa jina hili. Yeye ambaye ni dhaifu, ni kilema, amelala kwenye godoro. Yeye ambaye ni dhaifu wa moyo, una pressure. Yeye ambaye mgongo wake huwezi kuinama, ana mateso kazini, katika ndoa yake, biashara zake zimekufa, kwa jina la Mnazareti, majini na mapepo, uchawi, nguvu za giza zihame kwako, majini yahame kwako, kazi za giza zihame kwako. Bwana atembee katikati yako sasa. Mara baada ya kutoa mikono juu ya kichwa chako, Mungu aingie kwako, Mungu akubadilishe, Mungu aondoe madhaifu yale yaliyokuwa magumu kwako kwenye kongamano hili yawe mepesi. Kabla lijaisha, usimame hapa na kusema Bwana amenitendea ya ajabu. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu we ni Bwana wa miujiza, unatembea juu ya watu hawa. Kila majini yaliyosimama, kila nguvu za giza, kugongwa kichwa mfululizo, kipanda uso, mateso, tumbo kukata, damu mfululizo wakati wa hedhi, kila maumivu ya kome kabisa kwa jina la Yesu wa Nazareth. Uzima upenye katikati yako katika jina la Yesu. Sema amen. Weka mikono yako juu tena, mwambie Bwana asante kwa uzima, na ukiri kwamba mimi ni mzima baada ya leo. Paza sauti yako, mwambie Bwana mimi ni mzima, sio mgonjwa tena. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, mimi sio mgonjwa tena. Hebu fanya zoezi kwenye tumbo lako, fanya zoezi kwenye miguu yako, fanya zoezi kwenye kichwa chako. Hebu jaribu kuinama, njoo tu hapa mbele, tupigie hapa wimbo kidogo wa kuchangamka kidogo. Sasa sikiliza, baada ya maombi, do something you could not do before. Do some exercise. Toka pale ulipo, shuka ngazi kama hivi, tembea, chuchumaa, zunguka kidogo. Nakwambia sasa hivi muujiza wako tayari. Hebu wakati wanaimba usikae sehemu moja. Wakati wanaimba usikae sehemu moja. Amen. Haya, fanya zoezi.
Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka,
Tembea hapa. Tembea hapa, njoo hapa. Kama ni mgonjwa sogelea hapa mimi. Sogea mimi hapa, sogelea mimi hapa.
ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, zinonga teziwela, zinonga teziwela,
Yes. Yes. Sogea. Tembea, tembea, jikague, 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 jikague. Jikague, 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 jikague. Jikague, jikague, njoo hapa dada.
ngome zimeanguka, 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 ziwelale, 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 zimeanguka, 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 zimeanguka.
Endelea kufanya zoezi, fanya ambalo huwezi kufanya. Fanya ambalo huwezi kufanya. Tembea kidogo, tembea.
Anguka, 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 anguka.
Chuchumaa tena, twende. Twende, twende, chuchumaa tena. Twende, twende, chuchumaa. Na wewe fanya zoezi.
Welale, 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 welale.
Zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Chuchumaa tena. Chuchumaa tena.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Hey, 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 hey. Chuchumaa tena, chuchumaa. Twende, twende, tena, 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 tena. Twende,
Walioponywa nao wanakutukuza. Ni wewe Mesia, wanaleta ushuhuda, wanakutukuza. Ni wewe Mesia, oh, vinakutukuza.
Twende twende bibi, twende bibi, twende. Twende bibi, twende bibi, twende.
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, vinakutukuza, vinakutukuza. Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia, ni wewe. Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye. Anaponya, anaponya, hakuna wa kufanana naye. Fanana naye. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana nawe. Hey, hakuna wa kufanana naye. Anaponya, anaponya, hakuna wa kufanana naye.
Usiondoke. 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 Sikiliza, msiondoke hapa mbele. Mungu amefanya miujiza ya kushangaza. Neno la mtumishi Gogo limetimia. Ataanza urejesho umefanya kazi. Waambieni wengine hii siku ya kwanza. Kesho tunaendelea, tuko hapa. Jumapili tuko hapa. Kwa hiyo waambieni watu waje walioko hapa mbalimbali. Wapigie simu. Mama, hebu niambie Mungu amekufanyia nini? Sogea hapa. Furaha uliona. Mama amekuja hawezi kufanya chochote.
Naumwa mgongo, lakini sasa najisikia maumivu ya.
Jamani, piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Hebu inama twende.
Haleluya.
Mama huyo anasema alikuwa hawezi kuinama huyo. Nyanyuka tena. Inama tena. Jamani, makofi yako wapi kwa Yesu? Makofi yako wapi kwa Yesu? Twende, twende, twende.
Anaponya, anaponya, hakuna wa kufanana naye.
Kufanana na Yesu akupe uzima permanently, uwe wa kwako katika jina la Yesu. Jamani, tusikie hapa tena kwa mwingine. Mama, niambie bibi alikuwaje? Ete mic, ani mimi mwenyewe mwenye mic.
Ya, wakati tulikuya alitembea na ile na kile kitu.
Chuma kipo wapi kile kichuma? Leta kichuma hapa tu. Alikuwa anatembelea hicho.
Haleluya.
Jamani, Yesu anaweza. Hakuna maji, hakuna mafuta. Ni kwa jina la nani? Hakuna maji, hakuna anointing water, anointing oil. Ni kwa jina la. Hakuna chumvi. Jamani, hii ni Atlanta, hii ni Georgia, America. Mungu anafanya kazi mahali hapa bila maji wala mafuta. Msidanganywe na habari ya maji, msidanganywe na habari ya mafuta. Muaminini Mungu aliyetuumba anaweza kutukarabati. Kwa hiyo sasa ukashangaa bibi anaweza kutembea mwenyewe.
Anaweza kutembea yeye peke yake. Nashangaa kabisa. Tunatokea kule Knoxville, Tennessee.
Yesu anaweza. Kwenye kongamano hili la Pastor Igogo hapa, mtatoka hapo siku tatu zile za moto. 3 days of fire. Amen. Hebu zungumza, unayo furaha?
Ya, nafurahi sana.
Haleluya.
Bwana Yesu autunze muujiza huu uwe wa kwako. Unapokata mitaa ya Nashville, watu washangae unatembea kwa miguu yako katika jina la Yesu. Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa upate muujiza wako wewe hapa.
Anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza,
Twende, twende. Twende, twende. Njoo tembea. Njoo nifuate hapa. Huyo bibi anakwenda. Huyo bibi anakwenda.
anaponya, anaponya Bwana wa mabwana, anaponya
Njoo nifuate, bibi anakwenda. Twende, bibi anakwenda kwa jina la Yesu. Twende, bibi anakwenda kwa jina la Yesu. Twende, bibi anakwenda kwa jina la Yesu. Hii ni Atlanta. Hapa ni Georgia, Amerika.
kwa miujiza, kwa miujiza Bwana
Watu wanaendelea kufanya kazi kwa jinsi ya kipekee. Sogea ulete makubwa ambayo Yesu amekutendea.
wa miujiza.
Katika amen. Dada, jina lako nani?
Naitwa Mlebinge Andrea,
Amebigi Andrea, kutokea wapi?
natoka Claston.
Krascom.
Claston ndio.
Krascom. Haya, tatizo lako lilikuwa nini dada?
Mimi jamani, yani nilikuwa nashindwa kunyanyua miguu, lakini sasa hivi nimenyanyua miguu kwa jina la Yesu. Naona Yesu.
Hebu nyanyua tuone. Jamani, makofi yako wapi kwa Yesu? Makofi yako wapi kwa Yesu? Jamani, makofi yako wapi kwa Yesu?
Haleluya. Jina Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina, ngome nyingine
Twende mama. Na hilo. Twende, twende. Huyo anapiga mitaa.
nitamkapo jina, ngome nyingi, jina, jina ni ngome yangu, jina la Yesu ngome yangu, nitamkapo jina, ngome nyingine nitamkapo, ngome nyingine, jina lenye upako, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, walishangilie jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingi, jina
Na
oh, oh, oh. Tamka, nitamka.
ngome nyingi. Amen. Sikiliza. Amen. Amen. Asante sana. Asante sana mtumishi wa Bwana. Baada ya leo, tafadhali unaweza kuketi. Baada ya leo, baada ya sasa, Biblia inasema ukishapokea uzima, ukiri, confess your healing. Use your tongue to confess your healing. Pokea, useme mimi ni mzima, tembea. Mungu atafanya muujiza ule upokea leo uwe permanent kwako. Kwa hiyo ukitoka katika siku hizi kuja kumaliza siku tatu, nataka nikwambie kila kitu kitakuwa sawa sawa katika jina la Yesu. Mungu kama huyu ni wa kumwacha, ni wa kumpa maisha yetu. Tusimame tena tafadhali. Weka mikono yako juu. Sema maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba msamaha, naomba rehema. Natubu dhambi zangu leo kwa kumaanisha kuacha. Naomba unigeuze niwe mtakatifu. Yesu nisaidie. Nahitaji mbingu. Amen. Asante sana. Bwana awabariki. Unaweza tuketi tafadhali.
Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele tena. Haleluya! Wanaosema kwamba Yesu ni mfalme, hebu sema haleluya. Haleluya! Anaponya haponyi, anaokoa haokoi. Ni Yesu. Haleluya! Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa kweli nimeuona uwepo wa Mungu mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hashama neno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema huzuia ndimi zisichafuke. Hasha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema huzuia ndimi zisichafuke. Hasha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema huzuia ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatini amri. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatini amri. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara nena vibaya. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatini amri. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha tushinde. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha tushinde. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha tushinde. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatini amri, wanatini amri, wanatini amri, wanatini amri, wanatini amri, wanatini